Your Excellency, mstahiki gavana wetu, Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, ukipenda muite mwana mwema, kiongozi ambaye ni kiongozi wa vitendo, si kiongozi wa majungu. Wengine wao wapenda majungu, lakini yeye ni kiongozi wa vitendo. Mengi ametufanyia na mengi nitayasema, kwa sababu chanda chema lazima kivishwe pete. Na mimi nikiwa hapa nafurahia sana ya kwamba niliambia watu wangu wa Likoni, mpeni kura Abdulswamad Sharif Nassir, na wote hawa walikupa kura Abdulswamad Sharif Nassir, lakini naona hujawaangusha, umesimama na wao na utazidi kusimama na wao insha Allah. Na kukaribisha hapa kwetu Shikadabu, Your Excellency. Letaraza amekukaribisha na mimi kama mbunge nimekukaribisha hapa. Ukiwa hapa wewe jua uko katika base yako bwana, wala usitishwetishwe, wala watu hata wakisema waseme yao yote itakuwa ni mahewa tu. Ni mahewa tu ya kusema tu mahewa, lakini sisi wenyewe wenye kuchora tuko hapa na tuko chonjo. Niweze kutambua mawaziri, Waziri Mbwarali ambaye alikuwa my lecturer katika University ya Moi, na yeye sasa waziri wa elimu. Nikupatie kongole kwa kazi yako. You have advised our governor in the best way, the best direction ya mambo ya elimu. Tunakushukuru na tunakuenzi. Asante sana waziri. Waziri dadangu Sobaha, waziri wetu wa health, tunakushukuru sana. Na sasa tunaona mambo ya SHA yamechacha, tutayasema hapa. Tunataka kila Mkenya awe registered na SHA, wala usibabaishwe ati SHA haifanyi kazi. SHA inafanya kazi. Juzi rafiki yangu alikuwa mgonjwa akawa anadaiwa 144,550 na alikuwa ametoa only 15,000 katika SHA, ile registration yake na ile kulipa. Hiyo pesa yote ililipwa na SHA. Hiyo sasa tutaizungumza kesho pale Timbwani Primary ambayo iko pamoja na secondary. Tutakuwa na mkutano mkubwa wa SHA, gavana atatualika kwa vizuri. Mimi nimewaambia tu, tuko na deputy speaker wetu ambaye yuko hapa, ambaye inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2027 naona amesema hii Changamwe sasa lazima tuiangalie na macho mawili. Karibu sana, tunakushukuru sana kwa kuwa hapa. Gavana, tunakushukuru sana. Kwanza niseme mambo ya ECD umeanza kutuonyesha mwanga mzuri sana, na tunakushukuru, na tunaomba kule Peleleza, tunaomba Likoni Muslim, tunaomba Shonda ambako hakuna ECD. Mimi Shonda nimeshajenga shule saizi na nimejenga pia ofisi ya machifu. Sasa ukituwekea ECD utakuwa ngoma juu, utuwekee ECD pale. Kwa Manuari pia utuwekee ECD, na ile holi ya kwa Manuari pia utumalizie bwana gavana. Tunashukuru gavana, wakati wa KCSE wazazi hawapati tabu hata kununulia watoto chakula. Pengine mtu ataona ni jambo dogo, lakini hilo ni jambo kubwa sana. Tunaona ya kwamba watoto wanaweza kupatiwa chakula kupitia ufadhili wa Abdulswamad Sharif Nassir Foundation. Gavana, tunakushukuru sana na tuko pamoja na wewe. Gavana, pia ulileta ile tunaita kazi mtaani ama Mombasa yangu, na vijana walifurahia sana. Najua uko na mikakati ya kuiregesha. Unapoiregesha, vijana wa Shikadabu uweze kuangalia sana na macho mawili kupitia ward rep wao ambaye anawakilisha MCA Bwana Letarazi. Mheshimiwa, pia umeweza kutupatia viongozi kutoka hapa Shikadabu. Kibibi, sisi watu wamuita Kibibi Shuea, lakini ni Kibibi Abdalla. Kibibi Abdalla ameolewa na kijana wetu hapa ambaye anaitwa Gakweli, Ali Gakweli. Na kama ameolewa Shikadabu, yeye ni Mshikadabu. Kweli si kweli? Yeye ndio waziri wa Blue Economy na Mining, na alichaguliwa nafasi hiyo kupitia Abdulswamad Sharif Nassir, kupitia proposal ya Mama Mishi Mboko. Tuna ndugu yetu Hamisi Kurichwa ambaye ni Chief Executive Officer, pia anamtambua kwa upande huo, anatoka Shikadabu. Tuko na kijana wetu Swale Mwalizuma ambaye yuko hapa, ndiye mtu ambaye anasimamia mambo ya pesa kama Chief Executive wa Finance. Jamani, chanda chema lazima kivishwe pete. Ikiwa amesema mtu wa kusimamia pesa atoke Likoni.
Walikuwa ni tusiwe na shukurani, lazima tumwambie gavana shukrani sana, jazakallahu kheri, umetufanyia na sisi tunaangalia. Na kuna mengi nimesikia kutakuwa na boards nyingi ambazo umesema tukupatie majina ya watu waingie kwa kamati, waingie kwa boards na hata wale madirectors. Sisi hapa Likoni tuko na magraduate wenye master tuko nao, wenye PhD tuko nao, wenye madigrii hata usiulize gavana, zote ziko hapo. Gavana pia ataanzisha skills mtaani, yani upate uweze kujifundisha skills ukiwa katika mtaa wako. Tunajua gavana unaboresha ile polytechnic ya Vijiweni. Sasa hivi nasikia inatengenezwa swimming pool inatengenezwa pale, ili wale mabaharia wetu badala ya kwenda kusoma kule bandari watakuwa wanasoma hapa hapa, wanapata kile cheti cha STCW ambacho kimefanya mabaharia wengi wasiweze kusafiri. Hiyo kazi imeanza, nafikiri anytime kandarasi ataingia pale aanze kufanya hiyo kazi. Na vile vile hiyo skill mtaani anapatiana 60% ya skill mtaani. Jamani, wewe mzazi unatoa kama 10, manake 30% NGCDF ya kupa, na pia KUSIP ya serikali inakupatia 35%. Kuna HELB pia inatoa 30%. Haya jamani, wazazi, watoto watasoma ama hawasomi? Juzi na jana alizunguka mwanamumengo wa gavana akaenda maskuli kwa maskuli akipeleka basari ya kila mwanafunzi aliyoko secondary school. Mulimuona ama mkumuona? Hivi utamsikia mtu yosema huyo Abdulswamad yofanya nini? Hajafanya chochote. Pengine labda atukue shiti ya kutia mgongoni, azunguke na wewe kwa nkubeba kukuongoa, atakuwa mfanya. Lakini kwa haya mengi ayafanya jamani. Ikiwa huna mato hatafuta miwani, uangalie, upige darubini. Amefanya jamani, kwenda kwa hisani kurudi hisani jamani. Sisi watu wa Likoni si watovu wa fadhila. Sisi mtu akitufadhili kidogo, sisi tutamlipa mara 10 ya kile alichotufadhili, kwa sababu sisi ni waungwana. Sisi ni waungwana, na waungwana siku zote vyao ni vitendo, yao si maneno domokaya, yao ni vitendo. Hapa kuna barabara ambazo zimetengezwa Shikadabu hii sasa hivi ile tarazi kwa county government ndio useme Abdulswamad akupa barabara ngapi? Kabla sijasema zile zangu, nataka useme mwenye na mdomo wako, sema barabara ngapi?
Shikadabu hoye! Shikadabu hoye! Mpaka saizi tulivyoshikana na Mheshimiwa Gavana, tuna barabara tatu ambazo tumezijenga, ya nne iko karibu, kama si mwezi huu, mwezi ujao tutaweza kuzitengeza. Ni raha si raha?
Haya, gavana alipoingia tu akawaambia MCAs wake, mimi nitawapatia barabara, mupeleke barabara kwenu. Tukakaa na letarazi, mimi peke yangu Shikadabu nimetengeza zaidi ya barabara 16. Ile inspiration ukiona ni kazi ya mama. Mkunazini tutulia moyo ni kazi ya mama. Kwa Musembi ujamani kazi ya mama. California Shikadabu ni kazi ya mama. Barabara ya mchanga Shikadabu ni kazi ya mama. Kwa Musembi Mwaweche ni kazi ya mama. Vyemani Primary, Shonda, Msikiti Sofa, Pentagon, Sofa kwa Zololo, Shikadabu Secondary Ziwani. Hiyo pia ni kazi ya mama Mishi Mboko ya kutengeza barabara. Barabara tumezitengeza nyingi, mpaka approved ground Oasis School tumetengeza. Msikiti Nkubu tumetengeza, Mwagarashi Tulia Moyo tumetengeza, Chiftoli Mwaweche tumetengeza, Ngumu Ngumu tumetengeza, na saa hizi tuna nyingine 7 ambazo tutazianza mwaka huno. Aya uchisagalo namba yemishimbo kwa wandani kati kutitia wanda tuna rangi ya mdomo, rangi ya mdomo mtajipaka na wanda si urembo wa kina mama ama sio kina mama? Urembo nkike si kike. Haya sasa mwataka mwenzenu ni wanongo, mkiwa kwenye TV pia sionekani, maanake sikutia kiji lipstick na rangi ya mdomo. Lipstick nitatia na wanda nitatia, lakini kazi tunaitenda, ama sio jamani? Shikadabu wewe! Watu wa Shikadabu mupo? Masikitiko kidogo ya ndugu yetu Chief Toli jamani.
Rafiki yangu, kakaangu, mkinagandi wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ighfir lahu wa arhamhu wa askanu fi janna. Tumwombee Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapa tukimaliza ile nini event ya pili, moja kwa moja na gavana mpaka kwa familia ya kaka yetu Chifu Mwakashi, tukajue mambo yatakuwa vipi, mambo ya mazishi na mambo mengine. Tulimpenda sana, lakini kila mtu tunaambiwa kidini, kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mheshimiwa Gavana Letarazi amezungumzia mambo ya maternity, na hii maternity tumeizungumzia sana wakati wale Hassan Joho waziri wetu aliweza kuleta ule mradi, na ikawa kumebaki mambo machache sana ili ule mradi ukamilike, kina mama wetu wazidi kutuongezea kura. Mimi kwanza nataka nitajwe Mishi Mboko, Abdulswamad na wewe uzaliwe. Hai, ikiwa maternity haijakamilika utazaliwa vipi? Si swali hilo jamani? Mswali si swali? Tutengezee gavana, sisi tupururue. Ikifika 2027 kikapu chako cha kura kishaja, huna tabu wewe utakuwa. Kitu chengine gavana, rehabilitation center ya mambo ya drugs. Gavana, vijana wetu wameathirika na mihadarati. Gavana, watoto wetu wanakula unga. Gavana, watoto wetu wanakula magospam. Gavana, siku hizi kuna nyingine ninaisahau jina lake ngumu kweli kweli. Nasikia huwa za wandazimu siku hizi zimfanyiwa ukarabati, zaletewa vijana. Na nasikia zauzwa kwenye makemesti gavana. Kwa ile mikutano ya security ya juu ya county level, waambie vitengo vya usalama Likoni tunchoka jamani. Mtoto wa kila jitu alitoa atafuta panga liko wapi? Na hivi sasa kunguja kikosi, wazazi nawaambia leo, kunguja kikosi kutoka Nairobi, hawavai uniformu, watembea hivi hivyo, ukamwona mvaa nguo kama gunia, lakini ancha moto. Kazi yangu angalia vijana wa vipanga wakiwapiga marisasi, waliaudhubillahi min dhalika. Mimi nawaambia jamani, msiwapige marisasi, twazungumza nao sisi vijana, twazungumza na kina mama, wawaambie watoto waache jamani. Juzi tuwazika watoto wadogo wadogo ambao walikuwa na mapanga juzi, kijana miaka 14 kule kwa kina shuhudia juzi na jana, kijana sijui miaka 18 kama 21, tukenda tukamzika kwa sababu ya mob justice. Jamani mama, ngamia ashindwi na nundu yake. Ikiwa ulimbeba miezi 9 ukasikitira mpaka ukapush akatoka, kwa hapa mtu atakushinda? Na wewe baba uliyepiga goti inajiota ukaimaliza mpaka akazaliwa, atakushinda? Hawa washindaji hawa watoto jamani? Ikiwa polisi hawawezi kutumalizia mambo haya ya vipanga, wewe mwenyewe mama ujue mwanao yuko wapi, washinda wapi, walala wapi jamani. Nachoka mimi kwenda kuzika watoto wadogo jamani. Nachoka kwenda kupeleka watoto kila siku, watoto wapelekwa ndani, maleso kina mama yamalizika. Mwanamke kidogo alikuwa na leso kuanzia juu kwenye kabati mpaka chini, na yale makabati ya kutiwa ile dawa ya sanduku ingia mpaka chini. Leso siku hizi munazo salia kumi sasira kumi hizo leso sasira polisi. Haya, mnatengeza ratu pesa kila siku, mnatengeza ratu pesa chini kwao. Mnatengeza ratu pesa chini kwao. Hiyo kina mama mjue. Jambo lingine gavana ambalo nataka nikuambie ni kwamba hospitali ile ya Shonda tuimalize. Shonda mtaa umekuwa, mtaa umepanuka, watu ni wengi, huduma twazihitaji. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia utufanyie. Na kule kule Bofu hakuna hospitali yoyote, hata kijikontena. Ngawa Mwamwiri alifanya parapandimba akaweka kijikontena hapo Likoni Primary. Chaendelea itakuwa kile kijikontena Mwamwiri. Yaendelea ile pale. Haba singevana pafikire na hapa Bofu napo. Tuwaekee, na tukishawaekea ile Manyata, tuboreshe Manyata gavana, tuboreshe Makadara ya Mtongwe, tuboreshe ile mlima ya kina mama ya kuzaa gavana. Ndio ino SHA itaweza kufanya kazi. Ikiwa hutatuboreshea SHA pia itakuwa haiwezi kufanya kazi gavana. Na ile best 10 yamemalizika mambo yake mwaka huno.
Pale mahali ni pakubwa gavana. Ongea na waziri Ali Hassan Joho kipenzi chetu, mwambie azungumze na watu wa Titanium, akupe pale mahali ufanye ukarabati, patengezwe zahanati, itatusaidia gavana. Hiyo nilikuwa nakwambia. Jambo la mwisho, kwa sababu wakati umeisha, nataka nikwambie hapa kuna walimu wa ECD ambao wengi hawajaandikwa. Reni ya nyuma twashukuru tulipata walimu 12, akiwemo huyo head teacher wa ECD, mke wa aliyekuwa marehemu Digalo, tuliweza kumwandika, na wengine wengi tuliwaandika, about 12 of them kutoka Likoni constituency. Saa hizi tuna wengi ambao hawana hiyo ajira. Gavana, hiyo area pia iangalie, uweze kutoa hizo ajira, watu wetu waweze kuwekwa. Niwaambie wakazi wa Shikadabu, Shikadabu second waliniambia twataka basi, watoto wakalia kweli kweli, wataka basi. Basi nishalinunua, tutakuja lilochi siku moja na Abdulswamad Sharif Nasiri. Haya, Mishi Mboko Girls pia wakasema twataka basi, kule mbali ndani ndani Sega watoto waweza kushikwa wakarepiwa, basi ishalinunua, liko yadi pia tutakuja kulilonchi, ama sivyo jamani? Haya, shule tumeendelea kujenga, Shonda tumeijenga, na tunamwambia chifu watu wasiendelee kuiba ardhi ya Shonda. Tushapanga tunajenga secondary school pale, gavana atajenga ECD pale, na primary iko pale, chief office iko pale. Shonda itang'ara haing'ari. Kwa mabarabara yaendelea kuwekwa, tutaendelea kuweka, tutang'ara hatung'ari. Haya, juzi tumetoa basari ya zaidi ya milioni 55. Wote waliochukua fomu, kila mtu atapata pesa. Kila aliyechukua kele, wadibu ya kuambia kele aliyechukua fomu ashapata pesa. Kweli si kweli jamani? Munaambiwa hapa na Mwalimu Kogo mkwambia bila ubaguzi, na gari mkati ya kutangaza. So jamani, kiwa usahau unkwenda vibarazani, hatoka uje utukwe fomu, toka uje utukwe fomu. Alhamdulillah, pashikadabu ndio kuliotoka watu wengi sana, vitabu zaidi ya 38 viliotolewa hapa Shikadabu, na hiyo kila aliyepata pesa atapata. Sisi gavana twakushukuru sana, twakuombea Mwenyezi Mungu. Wewe ni mcha Mungu na wewe huna gagagaga, gagagaga yako ni ya maendeleo. Lakini Waswahili wakwambia kwa muoga kulikwenda kicheko. Kweli si kweli? Kwa shujaa kukwenda nani? Kukwenda nini? Si kulikwenda kilio? Basi wewe nenda na ule ule mwendo wako wa kufanya maendeleo na kufanya miradi. Sisi tuangalia maendeleo na tuangalia miradi, hatuna makorokocho mengine. Wenye makorokocho watakuja nao adigo wakwambia wakweza nago ndio yanago, wakweza nago ndio yanago. Ambaye atakuja na makorokocho yake atakuja nayo, kisha atarudi nayo na mtungi wake shinda, ama sio jamani? Kama ni siasa tulianza kitambo sana. Mimi niliingia nikiwa matiti ya nsimama hivi anaanguka, ni bado niko siasani. Haya, mkazi si kazi hiyo. Experience ninayo ama sina experience? Utasikia mtu mtamkanyaga yule Abdulswamad. Haya, umvaa buti gani kumkanyaga Abdulswamad? Hiyo buti yako ushaiangalia kwanza? Ushaiangalia ile buti uliovaa ambao utamkanyaga Abdulswamad? Watu wapeane heshima katika hii nyanja ya uongozi. Heshima ni kitu bure jamani. Ni heshimu na wewe ni kuheshimu, na tukiheshimiana hawa wote watapata baraka, hawa wote wataendelea. Wao Mishi Mboko pendi kina mama wale pale kinashuhudia. Mwaka alikuwa yeye mabata madogo madogo, leo akijigari chake mwenyewe ni MCA. Shuhudia alikuwa yuko hapo kwake, nasikia alikuwa ni komiti hapo, alikuwa ni primary ya skuli, leo ni MCA. Nusura Mwinyi alikuwa mwenyewe majungu mwenyewe akanga chapati zake na maragwe, leo ni MCA. Pamela alikuwa ni askari kule kwa viatu pale pale, piteni pande hii, piteni pande hii. Haya, leo ni MCA.